Mtazamaji, Kisugu shabiki wa Simba naye ni moja mashabiki ambao wamejitokeza hapa Buza kanisani kwa ajili ya tukio la siku hii ya leo, yakiwa tu ni maandalizi na uzinduzi rasmi wa Simba Wiki kuelekea Simba Day tarehe 6. Mambo,
Mambo mazuri, namshukuru Mungu.
uko vizuri?
Tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumeamka salama, tuna afya njema. Kukutana kama hivi ni jambo jema. Pia tukikutana katika siku muhimu sana, kwa sababu unapozungumzia siku muhimu kwa wanasimba, leo ni siku muhimu kwa sababu tuko katika uzinduzi kuelekea katika siku ya Simba Day. Kwa hiyo leo tunafanya uzinduzi, naamini kwamba ndani ya wiki hii tunaanza mchaka mchaka ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kukamilisha mipango yote na taratibu zote ambazo Simba wameziweka.
Unazungumziaje shamra shamra za siku hii ya leo na zile za mwaka jana katika ukizifanisha uzinduzi?
Kwa kweli lazima nikiri, hamasa imekuwa kubwa sana. Na hiki ambacho nilichokiona hapa Buza, nilichokutana nazo Buza, sikuweza kutarajia. Kimsingi big up sana wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu wa Simba, mnaonesha kujali, mnaonyesha kujitoa juu ya timu yetu. Hii ni kitu ambacho kikubwa sana kwangu mimi pamoja kwa wana Simba zaidi. Niwaombe tu wana Simba, wale ambao wako karibu bado wanawahi, kwa sababu bado shughuli haijaanza, wakaribia ili tuungane ili kuhakikisha kwamba jambo la Simba tunalipeleka mbele zaidi.
Unadhani kwa nini wanasimba wanahamasika zaidi ikiwa timu haijafanya vizuri lakini bado wanahamasika zaidi?
Mimi nafikiri kwamba Simba ni timu bora. Wana Simba wanajua kwamba ubora wa timu wao uko pale pale kwenye standard. Sio wana Simba tu kujua Tanzania, bali Afrika nzima inajua katika vilabu bora Simba ni vilabu bora. Kwa hiyo ndio maana nikasema standard ambayo tuliiweka Simba katika bara la Afrika, standard ambayo Simba tunaweka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana wana Simba tunaamua kujitoa pindi ambapo jambo la Simba linapokuja. Lakini yote kwa yote, my heart, kwa mapenzi kabisa kutoka ndani ya mioyo wana Simba wanaipenda timu yao na ndio maana wanakuja kuisupport.
Hizi ni wiki ambazo Simba inazungumzwa zaidi kuliko timu yoyote. Unaipa nini neno ile idara ya habari ya klabu ya Simba?
Nimpongeze sana Ahmed Ally. Ni mtu muhimu, ni mtu ambaye educated sana na ni mtu ambaye ameleta kitu kikubwa sana. Nimuombee tu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema na maisha marefu yeye na familia yake. Nafikiri watu wengi wamepita Simba katika kitengo cha wasemaji, wamefanya katika kibao chao, lakini seme tu Ahmed Ally kuna kitu kikubwa sana amekileta Simba. Moja kubwa, kuirudisha Simba kwa wana Simba. Maana yake leo hakuna msemaji hawa ambaye kariba waliopita ya nyuma aliyefikiria kwamba Simba tukafanya jambo Buza, aliyefikiria tukafanya jambo Mbagala, lakini Ahmed alipokuja amesema hapana, wana Simba sio wako Oysterbay, wana Simba wako Buza. Na ndio maana leo tupo hapa tunaanza mchakato wa kispika, mambo yanakwenda mchaka mchaka.
Ili jambo la leo ni kubwa zaidi, na ni kitu gani ambacho unakitarajia katika siku hii ya leo?
Kubwa nategemea kuona mambo mazuri. Kubwa nategemea yawezekana tukapata historia ya Kibegi Part 2, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaambiwa kuna Kibegi Part 2. Kibegi kimefungwa, Kibegi kina ulinzi mkubwa. Wana Simba tumepata na hofu, hatujui kwa nini kuna kibegi. Lakini ninachoamini siku zote ndani ya kibegi hicho part 2, naamini kuna jambo kubwa sana.
Taarifa nyingi zinasema kuna vibegi viwili, part 2 na part 3. Wanasema kati hivyo vibegi kimoja kina jezi, kingine kina mchezaji, kina kipa.
Nasema tusiishi kwa hisia. Tunakwenda katika wiki ya Simba Day, kila jambo la Simba litakuwa wazi sana. Nafikiri kibegi part 2, kibegi part 3 kuna vitu ndani yake. Lakini waamini kwamba vitu vyote vilivyokuwa katika hicho kibegi ni vitu bora. Tuvute muda, tuendelee na wiki yetu nzuri, tuendelee kupambana, tuendelee kujitoa ili kuhakikisha mipango na taratibu za Simba zinakwenda kukamilika.
Neno kwa wanasimba kuhusu kuelekea wiki hii ya Simba na mpaka kilele chake tarehe 6.
Moja kusudio kuona wana Simba tunakwenda katika siku ya Simba Day. Tunakwenda kwenye siku ya mtoko. Tunatoka sisi pamoja na familia zetu. Niwaambie wana Simba, tiketi bado zipo. Wachukue tiketi, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuende tukaangalie timu ya mpira, tukaone wachezaji ambao wana talent kubwa kwenye football. Hatuendi kuona wachezaji ambao wanakaa wanaimba baba anataka kachumbari, baba anataka bagia. Tunakwenda kuangalia wachezaji wa football. Tunakwenda kuangalia kina Clatous Chota Chama, tunakwenda kuangalia kina Shomari Kapombe, tunakwenda kuangalia kina Mohamed Hussein Tshabalala. Niwaambie tu, twendeni tukaangalia wachezaji wenye quality, wachezaji ambao 23 24 wanakwenda kuyarudisha mataji ambayo yamepotea ndani ya Simba Sports.
Nikushukuru sana, tukasubiri kibegi part 2.
Asante sana, tuko pamoja.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni Kisugu shabiki wa Simba. Yeye anasema kwamba tukasubiri kwanza hivyo vibegi viwili, kwa sababu jana CEO katika mnada alituambia kwamba kuna vibegi viwili vinakuja, part 2 na part 3. Part 2 kitajulikana leo, part 3 kingine kinakuja. Taarifa zinasema kwamba kuna kipa yuko ndani ya kibegi kimoja. Tusubiri, bado tuko hapa Buza. Jina langu ni Tanitino kama kawaida. Anayesababisha mtazamaji unaona picha nzuri yenye quality ni Almasi ambaye yuko nyuma ya kamera. Endelea kufuatilia Kishamba TV.